Salale, mambo yazidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Gavana Sakaja kuweza kuwalipa wakora ili waharibu maandamano. Kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Hivi basi Gavana Sakaja aweza kuwalipa vijana kuharibu maandamano yaliyoandaliwa hivi leo. Maandamano yenyewe ilikuwa ya kumtafutia Albert haki zake aliyokuwa ameuawa alipokuwa ametolewa kwao, ati ameshikwa na hakujulikana mahali alipelekwa na baadaye kupatikana amekufa. Na tena maandamano yenyewe yalikuwa kupatia Simon aliyekuwa amepigwa risasi akiwa anauza mask kama inavyosemekana, na amelazwa hospitalini. Ili waandamanaji wanalia, wanataka apate haki zake, aweze kusaidiwa kulipa bili zake za hospitali, na polisi na kila polisi aliyokuwa amehusika kwa kila kitendo kilichofanyika, wote waweze kushikwa, watiwe mbaroni maishani ama wapewe adhabu ya kuuawa. Na waandamanaji wenyewe wanasema kuwa wako tayari, kama ni tear gas, kama ni risasi, wako tayari ili wapate haki zao. Wamechoshwa na matendo ya mapolisi ambao hawafanyi kulingana na katiba ya Kenya. Wanaua watu bila hatia na waliokuwa na hatia wanawachwa. Wanasema kuendelea kufanya mambo yasivyopaswa kufanywa ama mambo mabaya. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande wa CBD. Upande mwingine naye Gavana Sakaja ameweza kukataa malalamishi na kusema anawekelewa maneno haya yoyote na kuwa kuna mwenye ama opposition party ambaye hamtaki mema, anataka aonekane kuwa yeye ni mbaya, na yeye mwenyewe hana mabaya yoyote, hana hasira, hana chuki na Mkenya yoyote. Alichaguliwa kama gavana kuwalinda na kuwapea haki zao wananchi ama mwananchi mdogo. Yeye kama gavana ama mkubwa wao atazidi kuwalinda na ameweka serikali ama ameweka ulinzi mzuri, na aliyekuwa ama atakayejaribu kuharibu maandamano ama kujaribu kuwaumiza waliokuwa na atapewa adhabu ipasavyo. Hakuna ambaye ama hakuna mtu yeyote amepewa ruhusa. Haya ndio maneno yake Gavana Sakaja alivyoongea.
Malicious and politically motivated allegations against me. I would like to say for the record, and let me be clear and unequivocal, I have never and will never sponsor violence of any kind.
My entire political life has been anchored on Siasa Safi, which upholds human dignity, the rule of law, and the democratic rights of every Kenyan. I have never used violence to gain power, and I never will. My record speaks for itself. These accusations are not only false, they are a desperate attempt by certain well-known individuals whose political careers are marked by violence, by intimidation, by chaos, who have gone as far as to hire goons to come and infiltrate protests and say that I'm the one who sent them, so as to taint my name and to gain political mileage. They have cheapened the cause of our young people. Fellow Kenyans, let us not be hoodwinked. Some have even gone as far as giving them county paraphernalia to say that they work for the county government or that they are my supporters. Nothing is farther from the truth. I urge you, Nairobians, not to be deceived. Let us not allow rogue politicians to hijack serious matters for selfish gain. The recent and tragic events, including the injuring of many, mugging, the shooting of the trader Boniface Kariuki, demand justice, not sideshows or destruction. Shifting the focus to unverified claims against me is not only dishonest, it dishonors the victims, the business owners who are counting losses in the millions, the people who have
Naye President Ruto anaanza kusema kuwa hakuna yeyote aliyo juu ya serikali na hakuna yeyote anapaswa kumwangamiza mwananchi, na yeyote atakuwa amehusika nayo kitendo kama hiyo lazima apewe adhabu, atatiwa mbaroni, anapewa adhabu kali vile ipasavyo. Haya ndiyo maneno aliyoongea.
Nobody is above the law. None of us is above the law. You cannot intimidate the police. You cannot use force against the police or insult or threaten the police. You are threatening our nation. Because these are our frontline defenders of our rights as Kenyans and of the right of this nation to be peaceful and to be secure. So, ladies and gentlemen of the police force who are here today, of the police service who are here today, I want to give you my assurance that as you secure this nation, this nation is going to make sure that you are also safe and your families are safe. What we are celebrating today,